Acha sijui nini hoho. Mungu anakuangalia hivi. Angalia Yesu unaposoma kitabu cha Mathayo 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka 11. Yesu wakati shetani alimkujia, Yesu hakuomba. Hakuomba. Aliambia shetani, imeandikwa mpaka mwisho. Imeandikwa. Nataka uwe makini sana. Uwe makini. Uwe makini sana kama mtoto wa Mungu. Alama ambayo unafaa kuwa nayo ni ile ufunuo ya neno la Mungu. Ufunuo wa neno la Mungu. Kumbuka Mungu hawezi patiwa ufunuo wa neno lake kama wewe haujui kutii. Hawezi kupatiwa ufunuo kama wewe haujui kutii. That's why nimeleta hiyo kutii na nikaleta hiyo ufunuo ifuate kutii. Na hiyo ndio sasa unakuta shetani ana attack na anakamata maisha ya kiroho ya wengi. Unaomba, shetani anakuja ana hijack maombi yako, sababu your prayer is empty. Your prayer is empty. Wakati unaomba kulingana na neno la Mungu, ni kama unaweka muhuri maombi yako. Ila masaa unaomba, nataka ujue maroho yanakusikiza. Maroho yanakusikiza. Hata uombe kwa ile sauti ya chini. Sasa sometimes unastukia unaomba na sauti ya chini na mtu anakuja anakuambia punguza sauti. Na unaomba na sauti ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hata uombe na sauti ya chini bado Mungu atakusikiza, na bado zile maroho iko udhini mahali pale, itajua kuna mtu mahali hapa anaomba. Nisikize tu vizuri. Sikize. Maombi inayotoka kwa na nguvu sana. Mark my word. Maombi inayotoka ndani ya moyo wako. Wacha hii pere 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 unapiga kwa mdomo hivi. Yeah. Wacha na hiyo. Mimi hapa hivi naomba hapa hivi na nyinyi sababu kuna watu na watrain hapa maombi. That's why mimi nashika microphone. Hii masaa ninaomba hapa ni masaa kidogo yangu ya maombi. Masaa kidogo. Hii ni kama ni tizi huwa tunafanya tu kidogo. Gym tu masaa kidogo. Haleluya. Sababu kuna viwango ya nguvu za Mungu, huwezi generate hizo nguvu za Mungu na maombi ya madakika kidogo. That's why wakati ile unaomba sometime, angalia ni saa ngapi unaomba, ni dakika ngapi unaomba. Ni ya maana sana. Ni ya maana sana. Ingawa ila masaa utaendelea tu kuomba hivyo, ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, Roho wa Mungu akiomba ndani yako, itakuwa ni vigumu ujue unaomba masaa mangapi. Sababu ni roho sasa ya Mungu anaomba ndani yako. Ana control akili yako, ana control hiyo. So huwezi jua unaomba masaa mangapi. Lakini before roho wa Mungu a take over maisha yako ya kiroho, unafaa uanze kwanza. Anza. Hivyo ndio sisi tulianza. Kabla roho wa Mungu a take over. Tamani hii maisha niliyo nayo iweze kuingia kwa maisha yako. Roho niliyo nayo ya ushindi, roho ya vita iingie kwa maisha yako. Na maandiko yanasema chochote utakachotamani Mungu atakupatia. Haleluya. Chochote utakachotamani Mungu atakupatia. Wakati unatamani gari, unatamani hizo mali za dunia, inaweza ikadelay. Lakini the moment unaanza kutamani vitu vya kiroho, Mungu lazima akuje haraka, ataonekana haraka. Lazima aonekane. The moment unatamani vitu vya kiroho, naambia Baba, mimi sitaki.
Chochote. Mimi nataka wewe unipeleke viwango vingine. Sababu ikiwa Mungu atakupeleka viwango vingine, my God, hata hiyo gari itakufuata wewe. Bwana asifiwe. So katika maisha yako ya kiroho usiwe tu na hii maombi ya kuitisha tu, Baba nipatie gari, nipatie hii, nipatie. No. Sometime nenda mahali pako pasiri pa kuomba. Najua uko na mahali pako pasiri pa kuomba. Najua pale sitting room au bedroom kuna kona yako umeweka madhabahu ya supernatural. Umechukua madhabahu ya supernatural umeweka pale. Hebu ulize jirani kama ako na madhabahu ya supernatural kwake. Anasema ana. Na ngoja nikushangaze, kuna washirika wangu ambaye hawajaweka madhabahu kwa nyumba. Wako wengi hapa hawajaweka madhabahu kwa nyumba yao. Najaribu kurahisisha maisha yako ya kiroho. Umeteseka ya kutosheka, tumezurura kwa makanisa. Wewe umezurura na mimi nimezurura. Haleluya. Kama ni kuzurura kwa kanisa, sisi wote ni wazururu wote. Abe jirani, si hata wewe ni mzururu. Wako na mwingine anaitwa Tanga Tanga. Na bado kuna wengine licha ya kuwa amekuja hapa kupata amani, bado tu hata akili yake haiko hapa kanisani hapa. Kuna mwingine leo amekuja mahali hapa na baada ya ibada kuna mahali anaenda kuombewa tena. Huyo mtu kweli kichwa chake ni mzuri. Hebu uliza jirani, mtu kama huyo ni kichwa chake ni mzuri.